Halmashauri ya Jiji pamoja na timu yetu ya mainjinia. Tuna timu nzuri ya wataalamu ndani ya jiji letu. Niwaombe madiwani kwenye maeneo ambayo miradi hii inapita, tukaitumie kama mkombozi wetu, tukawaambie wananchi, tukazungumze nao, tuwaambie sasa mradi unaanza. Diwani wa Ilemi, nadhani mmoja wa watu wamekuwa kila siku akiniuliza huu mradi unaanza lini? Wananchi hawanielewi. Sasa nendeni mkawaambie muda wa kuwa Tomaso umekwisha. Sasa wataona shughuli zinaanza. Niwaombe wananchi wangu watoe ushirikiano kwa wakandarasi, zile dhana za wiziwizi wa material zisiwepo, na niwaombe pia wakandarasi wakatumie vijana wetu wa Mbeya katika shughuli zao. Tunataraji mradi mkubwa kama huu unapokuja eneo hili, basi na wananchi wetu nao wafaidike kwa kutoa huduma kwenye zoezi zima la ujenzi wa kilomita hizi 12.3 ambazo zinakwenda sasa kuanza. Niwaombe wakandarasi, tumie vijana wetu, mama ntilie nao wafaidike hapo hapo, wale watu wa huduma nao wafaidike hapo hapo, na ajira zikipatikana, basi tunakuwa tumekuza kipato cha wananchi wetu kwenye eneo ambalo miradi inafanyika. Eneo la wizi na uaminifu, hiyo kiwe kipaumbele chetu, waheshimiwa madiwani, tukawasisitiza wananchi wetu watupe ushirikiano ambao unastahili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameniagiza niwaambie anawategemea sana, anataraji tuanze mara moja ili tunapokwenda sasa kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa tuwe hatuna deni na wananchi wetu. Utekelezaji wa ilani uwe umefikia kiwango ambacho kinastahili na wananchi wetu waone kwa vitendo barabara nzuri, mitaro mizuri, waone taa zinawaka, taa za kisasa, sio taa za 2000 zile, ili watembee barabarani sasa mwanga huko, maisha yaendelee, tuchape kazi. Serikali ya awamu ya sita inawajali na ipo kazini.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama ambavyo amesema Mheshimiwa Mkurugenzi, mimi na mkurugenzi tulisaini kwa niaba ya halmashauri ya jiji mradi huu siku ya tarehe 23 mwezi wa 9 Dar es Salaam, mbele ya waziri wa TAMISEMI kaka yangu Mohamed Mchengerwa. Mheshimiwa DC, kazi ambazo zinaenda kufanyika katika hii awamu ya kwanza, huu mradi umegawanyika katika awamu nne. Kwa hiyo wana Mbeya tuseme kwamba sasa saa ya ukombozi imefika, kazi inakwenda kufanyika. Pamoja na hii, Mheshimiwa DC, tuendelee kushukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Tuna mradi wa njia nne na hizi barabara zote, Mheshimiwa DC, zitawekwa lami, zitawekwa na taa, zitakuwa katika kiwango bora ambacho kiwango cha kimataifa.
Kwa kifupi, tunategemea kujenga barabara zenye urefu wa jumla ya kilomita 12.3 na barabara tutakazojenga ni ruti tano. Ruti ya kwanza ya barabara ya kwanza tutakayojenga ni barabara ya Uyole Itezi ambayo ina urefu wa kilomita 1 na mita 800. Barabara ya pili itakayojengwa itakuwa ni barabara ya Iziwa ambayo ina urefu wa kilomita 2. Barabara ya tatu itakayojengwa itakuwa barabara ya Kabwe Block T Sido Road ambayo ina urefu wa kilomita 1.2 na vile vile tutajenga barabara ya Ilomba Machinjioni yenye urefu wa kilomita 3.8 na barabara ya tano itakayojengwa itakuwa ni barabara ya Karobe Road yenye urefu wa kilomita 3.5 ambayo jumla yake itakuwa ni kilomita 12.3. Barabara hizi zote zitajengwa kwenye kiwango cha lami. Vile vile katika mradi huu tutakuwa na ujenzi wa mitaro miwili kwa ajili ya kuzuia mafuriko. Mtaro wa kwanza utakaojengwa utajengwa katika eneo la Nzovwe ambalo mtaro huu utakuwa na urefu wa kilomita 4.41 na mtaro mwingine wa pili utajengwa katika eneo la Iyela ambao utakuwa na urefu wa kilomita 2 na 0.04. Kwa kifupi, tunategemea kujenga barabara zenye urefu wa jumla ya kilomita 12.3 na barabara tutakazojenga ni ruti tano. Ruti ya kwanza ya barabara ya kwanza tutakayojenga ni barabara ya Uyole Itezi ambayo ina urefu wa kilomita 1 na mita 800. Barabara ya pili itakayojengwa itakuwa ni barabara ya Iziwa ambayo ina urefu wa kilomita 2. Barabara ya tatu itakayojengwa itakuwa barabara ya Kabwe Block T Sido Road ambayo ina urefu wa kilomita 1.2 na vile vile tutajenga barabara ya Ilomba Machinjioni yenye urefu wa kilomita 3.8 na barabara ya tano itakayojengwa itakuwa ni barabara ya Karobe Road yenye urefu wa kilomita 3.5 ambayo jumla yake itakuwa ni kilomita 12.3. Barabara hizi zote zitajengwa kwenye kiwango cha lami. Vile vile katika mradi huu Tutakuwa na ujenzi wa mitaro miwili kwa ajili ya kuzuia mafuriko. Mtaro wa kwanza utakaojengwa utajengwa katika eneo la Nzovwe ambalo mtaro huu utakuwa na urefu wa kilomita 4.41 na mtaro mwingine wa pili utajengwa katika eneo la Iyela ambao utakuwa na urefu wa kilomita 2 na 0.04, ambayo jumla yake itakuwa ni kilomita 6.45. Gharama zima za mradi huu ni bilioni 21 milioni 578 288 199 elfu. Kwanza, kampuni yetu ina uzoefu wa kufanya hii miradi. Tumefanya miradi mingi ya World Bank kwenye viwango vizuri na barabara zote ambazo tumesimamia ziko kwenye viwango bora mpaka sasa hivi. Tumefanya mkoa wa Dodoma TSSP1, vile vile tumefanya Dar es Salaam DMDP 1, vile vile tumefanya mkoa wa Morogoro na mikoa mingine mingi. Tumefanya miradi mingi sana na Singida vile vile tumefanya miradi ya TSSP. Kwa hiyo tuna uzoefu mkubwa na hii miradi, tunajua quality inayohitajika, lakini vile vile kutokana na utaratibu wa mradi wenyewe jinsi ulivyo na tutajenga maabara mahususi kwa ajili ya kusimamia ubora wa materials zinazotumika kwenye huu mradi. Huu mradi utakuwa wa miezi 15 ambako mkandarasi anategemea kukabidhiwa site tarehe 20 mwezi wa 11 na miezi 15 mbele ndio itakuwa mwisho wa mradi.